Mwanasiasa Rashid Echesa atasalia korokoroni usiku wa leo kabla ya kujua kama ataachiliwa kwa dhamana au la hapo kesho. Echesa anakabiliwa na mashtaka ya kumshambulia afisa mmoja wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC katika pilkapilka za uchaguzi mdogo wa eneo la Matungu ambao ulijawa na vurumai. Mwanahabari wetu Emmanuel To na taarifa hiyo.
Tukio hili lililonaswa na kanda za video ikionyesha waziri wa zamani Rashid Echesa aliyejawa na jazba kimzaba kofi afisa mmoja wa IEBC katika kituo cha kupigia kura cha Bulonga sasa zimerudi kumchongea. Leo akifikishwa katika mahakama ya Kiambu kujibu mashtaka ya dhulma. Upande wa mashtaka ukitaka Echesa kuzuiliwa kwa siku zingine 7 ili kukamilisha uchunguzi.
Yona, due to the status of the respondent in the society, we feel that there is a likelihood of interfering with witnesses.
Hata hivyo, mawakili wanaomwakilisha Echesa waliwashutumu waendeshaji wa kesi kwa kumsafirisha mteja wao kutoka Kakamega hadi Kiambu. Hakimu mkuu Patricia Gichohi anatarajiwa kutoa uamuzi hapo kesho saa 5 kama Echesa ataachiliwa kwa dhamana au la.
I remand the suspect at Gigiri Police Station until tomorrow at 11 a.m. for that ruling, so that I can finish with all the work I have.
Kesi ya Echesa inajiri siku chache baada ya kutiwa nguvuni na kusindikizwa chini ya ulinzi mkali wa polisi. Kabla ya hapo, polisi walimuinda kama swara baada yake kukataa kujisalimisha. Wakati huo huo, seneta wa Kakamega Cleophas Malala ameandikisha ripoti katika kituo cha polisi cha Kakamega kuhusu machafuko yaliyoshuhudiwa katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Matungu siku ya Alhamisi. Malala amejitenga na madai kuwa yeye ndiye aliyewachochea wafuasi wake kuwavamia wapinzani wao pamoja na vituo mbalimbali vya upigaji kura na kuzua vurugu. Ameachiliwa huru na atafikishwa mahakamani siku ya Jumatano. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo Emmanuel To inatufikisha katika sehemu ya mapumziko, na basi tutarejea katika muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.